Kwa hiyo pamoja na kelele, wengine kutopenda, kwa sababu huwezi kuwafurahisha watu wote ni na nini, lakini nilichojifunza kikubwa ni kusema mwanzo. Fundisha na hili nasema wazi kabisa, ili tunaye hata Dr. Tulia anajitahidi kwenye hili sana. Nilimsema pale ukumbi, na mimi sipendi mambo ya kinafiki. Tuna mbunge nani, spika anayo hiyo tabia, ananyamaza afu anasema mwishoni. Na mimi nisema katika vitu ambavyo nimekopa, kiacha Mheshimiwa Rais na wewe Dr. Tulia, hiki kitu ulinisaidia kwa sababu ulinifundisha kwa hekima, ulinielekeza kwa hekima kwamba kaka tu kiongozi, naona mkikutana kwenye vikao sasa kiongozi anapaswa kwa hivyo. Kwa hiyo mnabadilishana mawazo. Kwa hiyo tusimsifie mtu akiwa amekufa na tumpe sifa zake akiwa nani yeye. Utulivu ni sifa kubwa sana ya kiongozi. Utulivu. Utulivu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tuna kumbuka ni tumeenda kumpokea spika mimi nikiwa naongoza mkoa. Lakini watu walijaa sana. Unafikiri watu wasingejaa, maneno yangeenda kwa nani? Kwa mwenyekiti.
Ndio.
Lakini nafurahi kwamba chama na kamati ya siasa tulijipanga vizuri, wakatengeneza mfumo mzuri sana, na ukichanganya na maarifa kidogo nilionayo haya kidogo kidogo haya unaweka kidogo unachombeza chombeza pale, basi mkutano ukafana ukawa mkubwa kama wa kitaifa hivi, lakini ni wa mkoa. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo najivunia nikiwa na ninaongoza kwa muda mfupi mkoa. Kwa hiyo najivunia hivyo kwanza, lakini la pili najivunia sana utulivu. Kipindi chote nilichoongoza utulivu ulikuwa hali ya juu sana. Utulivu. Ukusikia watu wanaparuana paruana, utulivu kwa nini. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwa nani, kwa sababu mimi nilikuwa sipendi kuongea, nilikuwa napenda kuongea mwishoni na kwenye vikao. Maelekezo mengi ni kwenye vikao, tukikutana ndani, naongea mle ndani, basi huku nje mnakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ndio
Utulivu huo huoni kwamba kwa sababu pia wewe ni unaheshimu watu na watu pia wakakuheshimu?
sijui, unajua amai sema mzee Kinana Arusha alisema unaweza kuwa na cheo kikubwa alafu watu wasikuheshimu, na unaweza kuwa na cheo cha kawaida watu wakakuheshimu. Sasa sijui, lakini mimi nafikiri maisha niliyoishi nao hawa watu wanalazimika wao wenyewe kuona kwamba tusimpoteze ndugu yetu. Ndio ushirikiano nilikuwa nasema. Ukiwatenda kwa ushirikiano utafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa ni jinsi ulivyowajenga watu. Kama mlio mimi nasema Mama Samia ametujenga katika hali ya kusikiliza afu kuongea mwishoni. Kwa hiyo mimi binafsi nakiri hilo kwamba limenisaidia sana, na narudia kwa viongozi wote ngazi zote, au kwa kiongozi yoyote, tujifunze kunyamaza na kuwa mwisho kusema. Tujifunze kuwa na taarifa ili tupate taarifa sahihi kabla tujaamua jambo. Kwa hiyo mimi ndio mambo ambayo najifunza. Sasa tuje kwenye vijana.